بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea katika yale tuliyobakisha jana katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu, tukizungumzia masala ya 105 katika ahkam aljanaiz, kitabu cha shekhe wetu al-allama al-muhaddith Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Jana tulishilia kaima arji'u ila ahli wa mali fayuqalu lahu uskun. Qala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa innal abda al-kafira, na katika riwaya wa innal abda al-fajira, na hakika mja muovu kafiri, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, atakapokuwa katika mazingira ya kuachana na dunia, wa iqbali min al-akhirah, na kuelekea akhira. Maana yake haya maneno yuko katika siyaqati al-maut, anakata roho. Nazala ilayhi min as-samai malaika, watamteremkia kutoka mbinguni malaika, ghilabun shidad, wenye nguvu wakali, sudul wujuh, wakali wenye nguvu, ghilabun shidad sudul wujuh, wenye nyuso nyeusi mno, ma'ahumul musuh minan nar, wakiwa wamekuja na mavazi musuh, mavazi duni, mithili ya magunia. Musuh wingi wake neno mishun, musuh, mavazi duni, huvaa mara nyingi arruhban, watawa wa kinasara, kuonesha udhalili wao na unyonge, hufanana na magunia mavazi hayo jinsi yalivyo. Kwa hiyo hawa hawaji na zile sanda za peponi, wanakuja na mavazi haya duni dhalili, mithili ya magunia, lakini imetengenezwa kutokamana na manyoya ya wanyama kama vile magunia. Minan nar, ya motoni. Fayajlisuna minhu madda albasar, watakaa usawa wake huyu mtu kwa upeo wa macho, kama wale wa mwanzo walipokaa kwa umbali wa masafa ya upeo wa macho, kadhalika hawa watakaa katika umbali na masafa ya upeo wa macho, wakisubiri ashuke malakul maut kwa mtu huyu al-kafir al-fajir. Thumma yaji'u malakul maut Kisha atakuja malaika wa maut, hata yajlisa inda ra'sihi, mpaka aishilie kukaa usawa wa kichwa chake. Fayaqul, kisha atasema malakul maut kumwambia hadha alfajir wa hadha alkafir, ayatuha an-nafsu alkhabitha, ewe nafsi mbaya, ewe nafsi mbaya, ila sakhatin min Allahi wa ghadabin, toka kuzielekea ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na hasira zake. Ikiambiwa hivyo hiyo nafsi, qala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatafarraqu fi jasadihi, itapasuka pasuka hiyo nafsi. Tafarraqu asili yake tatafarraqu, imeondolewa moja ya ta takhfifan, fatatafarraqu, fatafarraqu fazan, itapasuka pasuka ile nafsi kwa mfadhaiko, fi jasadihi, katika kiwiliwili chake. Fayantazi'uha, ataivuta kwa maguvu, kama yuntaza'u as-sufudu, sufudu bidhammi sin wa fathiha, sufud au safud, kwa fatha na kwa dhamma yote ni sawa. Kama yuntaza'u as-sufudu alkathiru ash-shu'abi, kama vile unavyo au vile kinavyovutwa kile chuma cha kumbanikia mbuzi nyama. Sufud ni chuma asili yake, sufud ni chuma cha kuchomea nyama, kinakuwa na matawi matawi, shu'ab. Tika nyama hapa, tika nyama hapa, twachoma, au tumeweka pembeni ya moto twachoma. Sufud, chuma cha kubanikia kinakuwa na matawi tawi, shu'ab. Kama inavyovutwa au kama kinavyovutwa chuma cha kuchomea nyama, alkathiru shu'ab, chenye matawi mengi. Tawi sio tawi la mti, kile chuma kinakuwa na njia zake. Kuna chuma kimepinda hivi, kuna chuma kimepinda hivi, ndio kusudio lake. Tumeelewana? Minasufi almablul, kutokamana na sufi iliyoroana, jinsi inavyovutwa kutolewa zile sufi zilizoshikamana katika kile chuma ambacho ni mithili ya chuma cha kuchomea nyama. Fatuqatta'u ma'aha al'uruq wal'asabu, kwa nguvu hiyo hupasuka, pamoja na hali hiyo hupasuka mishipa, mishipa nayo pia inampasuka yule maiti, mbali na ile roho yake, nafsi yake ambayo pale inapoambiwa toka kwa mfadhaiko inataharak na inapasuka pasuka na inakatika katika, kadhalika mishipa ya huyu marehemu. Al-asab wal-uruq bimaana. Fayal'anuhu kullu malakin baina as-samai wal-ard, maiti huyu atalaaniwa na kila malaika aliyepo baina ya mbingu na ardhi, baina ya mbingu na ardhini, malaika hao wanamlaani. Wa kullu malakin fi as-samaa, bali malaika wote waliopo mbinguni. Watughlaqu abwabu as-samaa, na itafungwa milango ya mbingu. Laisa min ahli babin illa wahum yad'una Allaha alla ta'ruja ruhuhu min qibalihim.
Hakutokuwa na wahusika wa mlango miongoni mwa milango ya mbingu illa isipokuwa wahum yad'una Allah, watakuwa wanamuomba Allah alla ta'ruja ruhuhu min qibalihim, kwamba roho ya mtu huyu isipite katika mlango wao. Ya Rabbi, huyu asipite kwenye mlango wetu. Kila wenye mlango. Khizyun, wanasema ulama, hii ni fedheha. Fayakhudhuha, ataichukua ile roho malakul maut. Faidha akhadhaha, na pindi atakapoichukua, lam yadauha fi yadihi tarfata ainin, hawatoiacha wale malaika waliokaa katika usawa wa upeo wa macho, hawatoiacha ile roho mikononi mwake tarfata ainin, hata kwa kitambo kidogo, kiasi cha kupepesa jicho. Hata yajaluha fi tilka almusuh, mpaka waiweke ile roho katika yale mavazi waliokuja nayo, ambayo ni mithili ya magunia yaliyotokamana na manyoya nyoya ya wanyama, mavazi dhalili, mavazi duni. Hali ya huyo aliyetolewa hiyo roho yake. Wayakhruju minha kaantani rihi jifatin, na hutoka katika roho hii na nafsi hii harufu mbaya kabisa kuliko harufu mbaya ya mizoga, wujidat ala wajhi al-ardi, iliyowahi kupatikana juu ya mgongo wa ardhi. Yaani kama kuna mzoga umekufa unuka vibaya, basi huo mzoga wala haunuki vibaya mbele ya roho hii ya mtu muovu pale inapokuwa imetolewa. Fayasaduna biha, watapanda nayo roho hiyo na nafsi hiyo. Fala yamurruna biha ala mala'in min almalaika, hawatopita nayo hiyo roho kupita juu ya mkusanyiko wowote wa malaika, illa qalu, isipokuwa watasema malaika hao, ma hadha ar-ruhu al-khabith, ni roho ya nani hii mbaya kabisa? Fayaqulun, watajibu fulan ibn fulan, hii ni roho ya fulani mtoto wa fulani. Biaqbahi asma'ihi, kwa majina yake mabaya mno, kwa jina lake baya mno, miongoni mwa majina yake, allati kana yusamma biha fi dunya, ambalo alikuwa akiitwa kwalo duniani. Utamtaja kwa jina lake baya kabisa katika majina yake mabaya aliyokuwa akiitwa duniani. Anasema hatta yuntaha bihi ila samai dunya, mpaka waishilie naye kufika katika mbingu ya dunia. Fayustaftahu lahu, itaidhinishwa idhni ya kuruhusiwa mwenye roho hii. Fala yuftahu lahu, hatoruhusiwa kufunguliwa mlango. Thumma qaraa Rasulullah, kisha akasoma mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aya ya Allah, la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat wakadhalika najzi al-mujrimin. Allah akiwazungumzia watu makafiri na roho zao anasema la tufattahu lahum abwabu as-samai, hawatofunguliwa milango ya mbingu, roho zao hazitovuka. Wala yadkhuluna aljannata, na wala hawatoingia peponi. Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka pale atakapoweza ngamia kupita katika tundu ya sindano. Likiwezekana hilo, na hawa wataingia peponi.
Fayaqulu Allahu azza wa jalla, atasema Allah mwenye izza na utukufu, uktubu kitabahu fi sijjin, kiandikeni kitabu chake katika sijjin, fil ardi sufla, katika ardhi ya chini kabisa, aorodheshwe huko, huyu si wa kuwekwa katika illiyin. Thumma yuqalu, kisha itasemwa, aidu ala al-ardi, mrudisheni mja wangu ardhini, fa inni wa'adtuhum anni minha khalaqtuhum, kwani hakika mimi nimeshawaahidi kwamba mimi kutokamana na ardhi hiyo nitawaumba na nimewaumba. Wa fiha uiduhum, na katika ardhi hiyo nitawarudisha pale wanapokufa. Wa minha, na kutoka katika ardhi hiyo, ukhrijuhum taratan ukhra, nitawatoa tena kwa mara nyingine. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fatutrahu ruhuhu min as-samai tarha, fatutrahu ruhuhu, litatupwa roho lake au itatupwa roho yake, min as-samaa, kutoka huko juu, tarha, hali ya kutupwa, hata takaa fi jasadihi, mpaka ingie katika mwili wake. Thumma qaraa, kisha akasoma tena aya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah anasema, waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Waman yushrik billah, na yeyote ambaye atamshirikisha Allah akafanya shirki, fakaannama kharra minas samaa, huyu sawasawa yake au mfano wake ni mfano wa aliyedondoka kutoka juu. Na hii ni dalili kwamba mwenye imani na tauhid yuko juu, mwenye imani na tauhidi yuko juu, sababu imani ni manzila. Ambaye hatakuwa na imani na tauhid si mtu wa kuwa juu, si mtu wa kuwa juu. Kwa hiyo Allah akapiga mfano kwamba mshirikina aliyeacha imani huyu lazima aanguke, ataanguka katika kila kitu. Kwa hiyo Allah anasema na atakayemshirikisha Allah ni sawa na aliyepomoka akaanguka kutoka juu. Kwa nini? Ameachana na imani. Alipoachana na imani hakuwa ni mtu anayestahiki kubaki juu, ni mtu dhalili, ni mtu duni thamani. Fatakhtafuhu at-tayr, alipodondoka kutoka juu baada ya kuachana na tauhidi, ndege sasa wakawa wanamnyovoa na kumdonoa, wanamuania. Ulama wanasema maana yake ni mtu aliyeachana na tauhidi, basi batili zote zitakuwa zinamuita, batili zote. Kwa nini? Alipoliacha lile kuu, basi haya mengine kwake yeye si lolote chochote, hana ulinzi tena. Kwa hiyo mashaitani kwa sampuli zao, huyu atamvuta shetani fulani wa kijini, shetani wa kibinadamu, riba itamvuta, sijui kadha itamvuta. Takhtafu at-tayr, ananyakuliwa, huyu amvuta huku, yule amvuta huku. Kwa nini? Amepomoka, ameanguka baada ya kuiacha tauhid. Na waangalieni washirikina, aliyeweza kumuasi Allah kwa kumshirikisha, basi mengine yote katika madhambi kwake ni sahali. Kweli si kweli? Ikiwa ameweza kumshirikisha Mola wake akafanya dhambi ambalo juu ya dhambi hilo hakuna jengine, yaani hakuna dhambi kuu ambalo litashinda dhambi la shirki, amelifanya hili, mengine kwake sahali. Kwa hiyo mashetani wanamvuta huku wa kijini, mashetani wanamvuta huku wa kibinadamu, batili hii yamvuta huku, haramu hii yampeleka kule. Takhtafuhu at-tayr au tawi bihi rih, au atupwe mbali na upepo, fi makanin sahiq, achukuliwe na upepo, fi makanin sahiq, kutupwa sehemu ya mbali kabisa, kiasi kwamba kurejea tena katika haki kunakuwa ni shughuli.
Waman yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida, amepotea upotevu wa mbali, sio upotevu wa karibu kwamba waweza ukamrudisha katika hadhira, la, iko mbali. Haya ni madhara ya shirki, haya ni madhara ya ushirikina. Kwa hiyo huyu roho yake yatupwa kutoka juu kama anapoanguka mtu mshirikina, na huyu muovu kadhalika ataanguka kama alivyoanguka muovu mwenzake. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, itarudishwa roho yake katika kiwiliwili chake. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, fa innahu, hakika halina shani jinsi ilivyo, la yasma'u khafqa ni'ali ashabihi, atasikia sauti za milio ya viatu vya jamaa zake, idha wallau anhu, pale wanapompa mongo. Wamempa mongo, kwa maana wamempa mgongo, wameondoka, wamemwacha. Huyu ni mtu fajir alkafir, a'adhana Allahu minhu. Wayatihi malakani, na atajiliwa na malaika wawili, Munkara wa Nakir, shadida alintihari, wakali wa kufoka, sauti zao kali, wagombesha. Fayantahiranihi, watampazia sauti, wayujlisanihi, watamkalisha. Fayaqulani lah, watamuuliza man rabbuka, nani mola wako? Fayaqul, atasema hahin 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 hahin. Asema hiya kalimatun tuqalu fi dhahki wa fi al-i'ad, ni neno ambalo mtu hulisema au hulitamka wakati wa kucheka. Mtu akicheka hutoa sauti kama hiyo. Waqad tuqalu litawajju, na huenda ikasemwa pia litawajju, kwa kuonesha maumivu. Umefiwa, mtu analia, japokuwa haramu, tusitoe mfano huo, lakini mtu anaugua, papauma, fi tawajju, katika kuonesha maumivu yanayokupata. Kwa hiyo neno hili wa huwa aliyaqu bimaana alhadith, na hii ya mwisho hii ndiyo inayoendana haswa na maana ya hii hadithi. Haya anasema Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi. La adri, sijui. Fayaqulani lah, watamuuliza ma dinuka, ni ipi dini yako? Atasema ha la adri, sijui. Fayaqulani, watamuuliza tena, fama taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum, fama taqulu fi hadha ar-rajuli, wasemaje juu ya huyu bwana huyu? Alif na lamu hapo yafidisha nini? Alif na lamu hapo yafidisha nini? Ma taqulu fi hadha ar-rajuli, yafidisha nini alif na lamu hapo? Fama taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum, wasemaje wewe juu ya huyu bwana huyu ambaye wewe wamfahamu katika bongo yako. Alladhi bu'itha fikum, aliyetumwa kwenu, yani wasemaje juu ya shani zake? Fala yahtadi lismihi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatoongoka kulibaini jina lake, yani kwamba ni Muhammad huyo, hatoongoka. Fayuqalu, ataambiwa Muhammad, aitwa Muhammad. Fayaqul, atasema hadha alfajir, hahin hahin, la adri, sijui, simjui pia huyo. Sami'tu an-nasa yaquluna dhak, nilikuwa nikiwasikia watu wakilisema hilo. Qal, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fayuqalu, itasemwa kuambiwa huyu, La daraita wala talaut, la daraita wala talaut. La darait, hukujua wewe, hukujua. Wala talaut, wala hukusoma. Wala hatari ya kutokusoma dini. Hukujua wala hukuwa ni mwenye kusoma. La kunta dariyan wala taliya, hukuwa ni mwenye kujua wala hukuwa ni mwenye kusoma. Hatari si hatari ya kutokusoma dini kwa mujibu wa hii hadithi kipenda hichi. Wakasema baadhi ya ahli ilmi, maana yake haya maneno la daraita wala talaut, kwa maana la alimta binafsika bilistidlali wala ittaba'ta alulamaa bitaqlid fima yaqulun. Ndiyo maana yake, hukuwa ni mwenye kujua wewe mwenyewe kwa kujenga hoja kwa yale uliyosoma. Hukuwa katika hali hiyo, wala hukuwa katika waliowafuata ulama, wakawa kazi yao kuwasikiliza ulama wanasemaje, ukastafidi kutoka kwao. Hili hukuwa nalo wala hili hukuwa nalo. Khasara si khasara? Khasara. Ndio pale wanaposema Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, yajibu alaina ta'allumu, innahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima ta'allumu hadhihi أربع مسائل. الأولى العلم، وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثانية العمل به. La kwanza ni ilmu. Jambo hili ni wajibu kwa kila Muislamu. Ilmu gani hiyo ambayo ni wajib? Ilmu ya mirathi? Ilmu ya mirathi ni fardhu kifaya, ni fardhu ya kutoshelezeana sehemu fulani, wakapatikana watu watatu wanajua mirathi, watu wanne hawapati dhambi hawa waliobakia. Elimu gani ambayo ain kwa kila kichwa? Maarifatullah, kumjua Allah, maarifatu nabihi, kumjua nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumjua yeye hakuishilii kumjua kwa jina, kwamba kwa kaa ukaanza kutaja ile silsila yake kwamba ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim, wa Hashim min Quraish, wa Quraish min al-Arab, wal Arab min dhurriyyati Ismail ibn Ibrahim. Hiyo ni sehemu ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sehemu ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumjua nasaba yake. Hiyo ni sehemu tu, lakini yako mambo Mtume hujulikana kwayo. Katika hayo ni kumtii. Wewe hukuwa katika mazingira hayo ya kuwa na ilmu. Hapa malaika hawa watakwambia la daraita wala talaut. Fayunadi munadin min as-samaa, atanadi mwenye kunadi kutoka juu, an kadhaba, ya kwamba ameongopa huyo. Faafrishu lahu minan nar, mtandikieni tandiko la motoni, moto hapo umwanze hapo hapo. Waftahu lahu baban ila an-nar, mfungulieni mlango unaoelekea motoni. Fayatihi min harriha wa samumiha, atafunguliwa lango lake la motoni. Fayatihi min harriha, litamjia pale vuke lake, wasamumiha, na harufu yake mbaya iliyotoka motoni. Wayudayaku alayhi qabruh, na atabanwa na kaburi lake, litabanwa juu yake kaburi lake, hatta takhtalifa fihi adla'uh, mpaka mbavu zake zipishane, za kulia ziingie kwenye mbavu za kushoto na mbavu za kushoto ziingie kwenye mbavu za kulia, kinyume na yule mu'min ambaye anatanuliwa kaburi lake madda albasar, kwa upeo wa macho. Tabanwa huyo. Na mbano huu sio ule mbano wa mu'min. Sisi kuna hadithi kwamba anaingizwa kwenye kaburi atabanwa kidogo, mu'min na asiyekuwa mu'min. Mu'min atabanwa kwa kiasi tu, kubanwa huku kwa adhabu, sio kwa adhabu. Yaani kaburi litamkumbatia, kwa kuwa kaburi ni asli yake, huyu ni mchanga, ni udongo. Baba yake ni Adamu, kaumbwa kwa mchanga na udongo. Kwa hiyo mtoto karudi kwao, Mama yake anamkumbatia, alafu anaachiliwa. Tupo hapo. Anasema alayhi salatu wassalam, wayatihi wa fi riwaya, na atajiliwa, na kwenye riwaya wayumathalu lahu, atamithilishiwa rajulun, mtu, mithili ya mtu, qabihul wajhi, ana uso mbaya, qabihu thiyabi, nguo zake mbaya, muntinu rih, ananuka vibaya, harufu mbaya kabisa. Fayaqul, atasema huyu mtu aliyemithilishiwa, abshir billadhi yasuuka, pata bishara mbaya ya yale yatakayokukera usiyoyapenda, yasuuka. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'adu, hii ndiyo ile siku ambayo ulikuwa wewe ukiahidiwa. Fayaqul, atasema huyu maiti kumwambia huyu mwenye sura mbaya, mwenye mavazi mabaya, mwenye kunuka vibaya, wa ant, na wewe pia, fabasharaka Allahu bishar, Allah akupe bishara mbaya ya shari. Man ant, kwani wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu yaji'u bisharri, uso wako ni uso wa anayekuja kwa shari, wewe ni mbaya. Fayaqul, atasema ana amaluka alkhabith, mimi ni zile amali zako chafu, ndio mimi ni yale matendo yako mabaya, Allah yameyabadilisha nimekuwa hivi. Fawallahi, mimi matendo yako mabaya na apa kwa Allah, ma alimtu illa kunta bati'an an ta'ati Allah, sija kujua wewe zaidi ya mimi nilikufahamu kwamba wewe ni bati, mzembe, an ta'ati Allah, katika kuziendea taa za Allah, sari'an, mwepesi, ila maasiyati Allah, kuyaendea maasi, kwenye maasi mwepesi, kwenye taa mzito. Wewe ni bati, mzito katika taa. Kila yule ambaye yupo katika mazingira haya aikague nafsi yake na aanze kuidiriki mapema. Ikiwa katika mambo ya laghaw wal lahu wal maasiya, wewe uko free, uko mwepesi, uko kadha, uko huru, ndio wote bana, wapi ndio wote nipitie, twende kwenye sala, kwenye saum, kwenye madaris, kwenye ilmu, kwenye kadha, kwenye kusaidia watu, kwenda kuzika, kusalimia wazazi, kuwatembelea jamaa, kuwajulia hali. Mzito katika mambo ya taa, mwepesi katika mambo ya maasi. Fajazaka Allahu sharra, Allah kulipe shari. Na hii huyu mtu atakaa naye mpaka kiyama. Huyu mtu ana sura mbaya, anatisha kuliko kinachotisha. Kama ulishawahi kukiona kitu cha tisha, basi sio hiki. Kwanza kabisa ananuka vibaya. Na mambo ya kiduniani hapa tunatolea mfano tu kwamba vuta picha, wanasema tasawwar, lete taswira, vuta picha kwamba upo kwenye giza la kaburi, upo kwenye kivumvu chake na upweke peke yako, vitisho, hofu imekujaa, alafu mtu kama huyu ananuka vibaya, uko naye hakubanduki. Leo hii kama unakaa na rafiki yako ananuka vibaya, unajisikiaje? Yaani dakika 5 waweza ukahisi kama ulikaa naye masaa 4, dakika 5 tu, ovyo. Au wale vichaa, Allah tusalimishe, vichaa wale majalalani wanavyonuka ovyo, waweza ukakaa naye karibu hivi Huwezi kukaa naye karibu. Mlevi mathalan, huwezi kukaa naye karibu hivi, ujitahidi umwepuke. Huyu uko naye sasa kwenye kaburi, uko naye kaburini, na hiyo harufu yake sio harufu ya duniani mbaya. Zile zilikuwa za duniani ni ndogo tu, sahal, za vumilika, sio hii. Kwa hiyo mazingira magumu kusema la haki. Na yatamwambia matendo yake haya yaliyomithilishwa kwa sura ya mtu, fajazaka Allahu sharra, Allah kulipe shari wewe. Thumma yuqayyadu lahu a'ma asammu abkamu, kisha yuqayyabu lahu, ataegemezeshewa. Waman ya'shu an dhikri arrahmani nuqayyid lahu shaytanan, ambaye atakaa mbali na kumdhukuru Rahmani, ikawa si mtu wa adhkari, si mtu wa Qur'ani, si mtu wa sala, si mtu wa nyiradi za kisharia. Allah anasema mtu huyo aliyejitenga na kumdhukuru Allah, tutamwegemezeshea shetani awe rafiki yake. Nuqayyid lahu shaytana thumma yuqayyab lahu a'ma, kisha ataegemezeshewa kipofu, malaika kipofu, asammu abkamu, kiziwi, bubu, fi yadihi mirzabba, bifathi alba, bitashdid alba, mirzabba, na pia yatamkwa pasi na tashdidi. Yani kuna lugha mbili, imma useme mirzaba au mirzabba. Huyo aliyeegemezeshewa ambaye ni kipofu, haoni, kiziwi, hasikii, yani hata ukipiga makelele yeye hasikii, bubu, kwa maana la yarkubu fihi shay'an min arrahma, wanasema ulama, la yarkubu fihi shay'an min arrahma, yani hatojali huyo muadhibuji, huyo mwenye kuadhibu hatojali wala hatopenywa na huruma yoyote kwako, sababu hakusikii kwanza kama wapiga makelele, yeye anaona apiga tu, wewe wapiga makelele, yeye wala hasikii, labda waashiria kwa ishara za mikono, msamehe, yeye wala haoni, sababu ni kipofu, haoni, yeye katika kupiga tu. Fi yadihi mirzabatun, mkononi mwake ana nyundo. Kwenye riwaya imekuja mitraqa au matariq, mitraq, nyundo. Lau duriba biha jabalun, nyundo hiyo lau kama litavunjwa jabali kupitia nyundo hiyo ambayo yuko nayo huyo kipofu, kiziwi, bubu, lau kwa nyundo hiyo likipigwa jabali, kana turaba, jabali lageuka kuwa mchanga. La ilaha illa Allah, jabali lageuka kuwa mchanga. Vipi wewe mtu, wa anta lahmun wa damun, anta lahmun wa damun wa azmun wa arq wa sharayin. Anasema sallallahu alaihi wasallam, hii ni hadithi ya Mtume, yani soma neno kama mtu anazungumza, Rasuli alayhi salatu wassalam anasema fayadribuhu darbatan, atampiga pigo moja takatifu, hata yasira biha turaba, mpaka kwa pigo moja hilo atageuka kuwa mchanga. Thumma yu'iduhu Allahu kama kana, kisha Allah atamrudisha kama vile alivyokuwa mwanzo, ili endelee kuadhibiwa. Fayadribuhu darbatan ukhra, atampiga pigo jengine takatifu. Fayasihu, atapiga ukelele, sayhatan, ukelele ambao yasma'uhu kullu shay'in, watausikia ukelele huo, vitausikia ukelele huo vitu vyote.
Thaqalaini, isipokuwa vizito viwili, majini na watu. Illa thaqalain, isipokuwa thaqalain, vizito viwili, majini na watu. Wameitwa thaqalain, summiya bidhalik liannahuma thaqula ala al-ard, wamekuwa wazito juu ya ardhi kwa wingi wao. Hawa ndio hawatosikia. Lakini ng'ombe, sijui nani, mbuzi, wanyama, wadudu, wote watasikia. Kwa nini sisi tusisikie? Sasa wanataja ulama wanasema, wal hikma fi adami sama'ihima al-ibtila, hekima ya kutokusikia kwa wawili hawa ambao hawa ndio mukallafun, waliokalifishwa na sharia, waliokalifishwa na sharia, sio wanyama, hawa ndio mukallafun. Hekima ya kutokusikia kwao ipatikane ibtila, mtihani, watahiniwe, kwa sababu lau wangelisikia adhabu za watu wa makaburini, basi imani kwao ingekuwa ni jambo la lazima, lazima waamini, lazima waamini wote. Si leo hii labda tunawaambia makufar, nyinyi mko katika dini ya batil, mko katika haramu, katika kadha, wao wanajiona kwamba wapo katika usawa na sisi ndio makafiri. Si ndio hivyo wanavyotuchukulia? Na kwamba wao ndio watakaopata uzima wa milele, si ndio hivyo? Na kwamba sisi tutaikosa aljanna. Kwa mathalan itokee kwamba kwenye makaburi yao wanasikika vishindo, kuna atakayebakia katika hali hiyo na dini yake hiyo? Kwa Waislamu kuna neema, watu wanasikia neema tu, si watu watahama, si misikiti itajaa na haitotosha. Lakini Allah ana hekima zake. Katika hekima zake ni kubaki mtihani. Waumini wao sasa wakawa wanaamini kwa kuwa wanaamini ghaibu, wanaamini kwamba kuna adhabu za makaburi, kuna kadha wa kadha, kwa kuwa wanaamini ghaibu, yu'minuna bil ghaib. Hii ndio hekima yake ya kutokusikia kwa majini na watu. Thumma yuftahu lahu babun minan nari, kisha utafunguliwa mlango wake wa motoni. Atafunguliwa mlango wa moto, ule moto ambao atakwenda kuingia kule, mlango wake utafunguliwa, zimjie pale dharuba zake. Wayumahadu min furushi nari, na atatandikiwa. Wayumahadu, yumahadu, atatandikiwa. Alam naj'al al-ardha mihada, maana yake nini mihada? Mumahada, mumahada, imetandikwa, imetandazwa. Wal ardha ba'da dhalika dahaha, ameitandaza. Yumahadu, ametandikiwa. Wayumahadu min furushi nari, na atatandikiwa godoro la motoni, yani moto. Godoro la motoni ni moto. Fayaqul, atasema baada ya kuona hali hiyo, rabbi la tuqimi saa, ewe Allah usikisimamishe kiyama. Yani ikiwa sijafika huko kwenye moto jahannam, hali iko hivi, vipi huko? Ewe Mola wangu usikisimamishe kiyama. Kwa hiyo kwa mazingira haya watu watakiwa wafanye maandalizi. Baadhi ya ulama wanasema hii hadithi ni vyema ikasoma mtu anapotaka kuipandisha imani yake na kujiona yeye yuko vipi, amefanyaje, alitoka wapi na sasa hivi yuko vipi, kwenye mazingira gani, aipitie mara kwa mara hii hadithi, aisome kwa mazingatio na kwa ibra, imfufue vifu vyake vilivyokufa. Kama ni akili imekufa aifufue, kama ni imani aipandishe na aikuze, kama ni maasi ajitahidi ayasambaratishe, na machumo mabaya aliyofanya ajiepushe nayo. Aisome hii hadithi, sababu haya mazingira ni magumu, haya mazingira ni magumu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anatembea na masahaba wake, Wakaona kuna watu wanachimba kaburi. Wakafika mpaka pale, akawauliza kulikoni, wakasema kuna mtu amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakita magoti pale, jasa ala rukbatayhi, akakita magoti, akafikiria, akalia, akalia, akalia mpaka akaroanisha ile sehemu aliyokuwa amekaa mchanga, akauroanisha kwa machozi. Kisha akasema, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha fa'iddu, mfano wa haya mazingira tunayoona hapa, fanyeni maandalizi. Ya ikhwani limithli hadha fa'iddu, enyi ndugu zangu, kwa mfano wa hili fanyeni maandalizi. Hadithi ya Bara bin Azib ameitaja al-Imam Ibn Majah na al-Imam Ahmad, na ameihasanisha al-Allama al-Albani kama ni hadithun hasan. Na ndio maana utakuta katika wasaya za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia wake kwa masahaba ni kujiandaa na kifo. Hadithi mnaifahamu nyinyi maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah ibn Umar, ya ibn Umar, ewe mtoto wa Umar, asbahta fala tuhaddith nafsaka bilmasaa, utakapopambaukiwa na asubuhi basi usihadithie nafsi yako kwamba utafika jioni. Wewe ona kwamba kutofika jioni utakufa, ili ufanye yale yanayostahiki katika maandalizi ya kifo chako. Wal a'malu bil khawatim, amali huzingatiwa mwishoni. Kwa hiyo usijali umefanya makubwa kiasi gani katika mabalaa, bado milango ya Allah ya toba iko wazi. Toba hufungwa kwa mambo mawili: kutolewa roho. Unapotolewa roho pale pale hakuna toba, pale hakuna toba, piga kelele utakavyo, astaghfirullah, hazikubaliwi. Hali ya pili ni pale jua linapochomoza maghrib kuelekea mashriq, badala ya kutoka mashriq kuelekea maghrib. Kwa hiyo muda kuwa hali hizi mbili hazijafika, muda wote uliokuwa nao ni muda wa at-taubatu ila Allah. Ukipambaukiwa na asubuhi, usihadithie nafsi yako jioni kwamba itafika, na ukifika wakati wa jioni usihadithie nafsi yako bisabahi kwamba utafika asubuhi. Wa khudh min sihatika qabla saqamika, chukua fursa ya uzima wako uliokuwa nao, jipinde katika ibada kabla ya kupatwa na maradhi ambayo yatakupelekea ushindwe kutekeleza matendo ya kiibada ambayo ungeweza kuyafanya kipindi uko mzima. Wa min hayatika qabla mautika, tumia fursa ya uhai wako kabla ya kupatwa na umauti. Fa innaka la tadri, kwani hakika wewe Abdullah bin Umar hujui, ya Abdullah masmuka ghada, litakuwaje jina lako kesho. Hujui kesho utaitwaje, utaitwa Abdullah bin Umar au utaitwa mayit, hujui. Kwa muda wa kuwa hufahamu, basi tumia fursa hizi. Hii hadithi sahihi ameisahihisha al-Allama al-Albani katika Sahihu at-Targhib wat-Tarhib, na katika wasia wa Imam Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake Saidul Khatir anasema, alwajibu ala al-aqili, ambalo ni la wajibu kwa kila mwenye akili, akhdhu al-udda lirahilihi, ni kufanya maandalizi kwa ajili ya safari yake. Kila mwenye akili ni yule ambaye hujifanyia maandalizi ya safari yake. Fa innahu la ya'lamu, kwani huyo hafahamu wala hajui ni wakati gani atashtukizwa na amri ya Mola wake. Wala yadri mata yustadaa, na wala hafahamu lini ataitwa. Kwa hiyo muda kuwa huyafahamu haya, na wewe ni mwenye akili, jiandalie kwanza safari.
Ili hata ukiitwa uitike wito katika mazingira ambayo kwamba yatakuridhisha matokeo yake katika shimo lako. Haya ni maneno ya Ibn al-Jawzi Abu al-Faraj rahmatullahi ta'ala alayhi. Na katika yale yanayonasibishwa kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, anasema al-ainu tabki ala ad-dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha la tarkananna ila ad-dunya wa zukhrufiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Maneno mazuri haya yakiwa yamesihi kutoka kwake Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema al-ainu tabki ala dunya wa qad alimat, jicho laililia dunia, jicho laililia dunia na limeshajua jicho hilo, anna salamata fiha tarku ma fiha, kwamba kupata salama katika hiyo dunia ni kuachana na yaliyomo ndani yake. La dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha, hatakuwa na nyumba mwanadamu baada ya kufa ambayo ataiishi, illa allati kana qabla almaut yabniha, isipokuwa ile nyumba ambayo mwenyewe alikuwa akiitengeneza kabla ya kufa, ndiyo nyumba atakayoishi. Hana nyumba nyingine atakayoishi mwanadamu baada ya kufa ila ile nyumba aliyokuwa akiitengeneza mwenyewe kabla ya kufa, ndiyo nyumba atakayoishi. Kwa hiyo unataka nzuri, jitengenezee mwenyewe; unataka mbaya, jitengenezee, jiharibie mwenyewe. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, kama ataitengeneza nyumba yake hiyo kwa kheri, taba maskanuhu, basi maisha yake yatakuwa ni mazuri. Wa in banaha bisharrin, kama atakuwa ameijenga kwa shari, kwa maasi, kwa mabaya, khaba baniha, mjengaji wa nyumba hiyo atakula hasara. La tarkananna ila dunya, usiegemee dunia, wa zukhrufiha, na mapambo yake. Kwa nini? Hayo yanapita na yanaghuri. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, kwani mauti hakuna shaka yataimaliza hiyo dunia, kama ambavyo mauti yanatumaliza na sisi. Kwa mauti yanatumaliza sisi na mauti yanaimaliza dunia. Dunia itaina mwisho. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yale yenu yanakwisha, yale ya Allah hayaishi. Mambo ya dunia yanasambaratika, mambo ya akhera thawabu za mema haya yanabakia. Huu ni wasia wa Ali bin Abi Talib kama ambavyo hunasibishiwa. Warawa, anasema al-Imam, akhrajahu Abu Daud, hadithi hii ameitaja al-Imam Abu Daud as-Sijistani wal-Hakim wat-Tayalisi wa Ahmad والسياق له. نعم mlolongo wa hii hadith ni wa Ahmad wal-Ajurri, pia mlolongo huu tulioutaja ni wa al-Imam al-Ajurri sahibu sharia. وروى النسائي وابن ماجه القسم الأول منه، fungu la kwanza, القسم الأول منه ameitaja al-Imam النسائي na al-Imam Ibn Majah ila qawlihi, mpaka kwenye kauli yake sahaba ambaye ni Al-Bara radhiyallahu anhu, wa kaanna ala ru'usina at-tayra, kana kwamba juu ya vichwa vyetu kuna ndege ametua. Haya ni maneno ya Al-Bara ibn Azib. Hayo ameyapokea al-Imam an-Nasai na al-Imam Ibn Majah mpaka hapo. Wa huwa riwayatun li Abi Daud, nayo pia ni riwaya ya al-Imam Abu Daud. Unaweza ukamwita Abu Daud au Abu Daud, sawa kumwita Abu Daud na kumwita Abu Daud. Kuna mmoja alimsikia akilipinga hilo, akipinga jambo pinga kwa hujja. Ulama wa hadith wanamuita Abu Daud, Abu Daud. Wa huwa riwayatun li Abi Daud, Biakhsara minhu, wamepokea kwa ufupi zaidi kuliko hiyo. Wakadha Ahmad, pia nayo ni riwaya Ahmad. Waqala al-Hakim, na amesema al-Hakim an-Naisaburi, sahihun ala shart ash-shaykhayn, ni sahihi hii hadith kwa shuruti za Bukhari na Muslim. Wa aqarrahu adh-Dhahabi, na amemkiri hili al-Imam adh-Dhahabi. Wa huwa kama qala, na hali ilivyo ni kama walivyosema hao wawili. Sheikh anaunga mkono. Wasahahu Ibn al-Qayyim, na amesahihisha al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi fi I'lam al-Muwaqqi'in, katika kitabu hicho I'lam al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Wa Tahdhib as-Sunan, pia kitabu chake hicho na kitabu kizuri, mara nyingi tunasema talibu ilmu ajitahidi kuwa nacho Tahdhib as-Sunan. Wa naqala fihi tashihahu, na amenukulu ndani yake usahihishaji wake an Abi Nuaim wa ghairihi, kutoka kwa Abu Nuaim na wengine. Kuna ziada chini maelezo kwenye hashia masala ya takharij.